Chauma kimezindua kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo mgombea wake kwa nafasi ya urais Hashim Rungwe ameelezea vipaumbele vyake mbalimbali vya chama hicho endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi. Akihutubia wananchi katika kampeni hizo jijini Dar es Salaam, Rungwe pamoja na mambo mengine amesema atakomesha mauaji ya watu wenye ualbino kwa kuwatengea mahali salama pa kuishi. Tuungane na mwandishi wetu Gania Jumbe kwa taarifa zaidi.
Cha Ukombozi wa Umma Chauma katika viwanja vya Bakhresa Manzese jijini Dar es Salaam, ambapo wagombea wa nafasi za uraisi, ubunge na udiwani wamepata nafasi ya kujinadi.
Kwa majina anaitwa Hadija Jabiri Msawira, ni mgombea udiwani katika kata ya Makurumla.
Mimi naitwa Amiri Abdusho, mgombea ubunge jimbo la Temeke.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Mnana Jumapili Mruta, ni mgombea udiwani kata ya Temeke.
Akihutubia wananchi waliojitokeza kusikiliza wagombea hao, mgombea nafasi ya urais wa Chauma Hashim Rungwe amesema suala la kulinda usalama wa maisha ya ualbino atalipa kipaumbele.
Wale ndugu zetu wa albino, kama tunaweza kutengeneza kambi za askari jeshi nchi nzima, tunashindwa kuwatengenezea mahali maalum wakawa na uhakika wa kuishi na wakawa wanafanya kazi zao za kuchonga yale mijiti ya kutoa nyama, itauzwa haiuzwi?
Vipaumbele vingine vya mgombea huyu endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi ni pamoja na kushusha gharama ya umeme, kuboresha mishahara ya wafanyakazi, kutoa elimu ya kujiajiri kwa vijana, bila ya kusahau sekta ya afya.
Afya ni swala la msingi, afya ya jamii, afya kwa wote ni muhimu. Elimu tumeshazungumza kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma kitaanzisha madarasa ya elimu ya watu wazima kila mji, kila mahala, kila kitongoji.
Mgombea mwenza Isa Abbas Hussein yeye akaahidi kutatua tatizo la wafanyabiashara wadogo ambao wamesema limekuwa ni kero ya muda mrefu.
Naomba kwanza kuchagua Chama cha Ukombozi wa Umma ili tuingie madarakani, baadaye tuweze kutatua haya matatizo ya wafanya biashara wadogo wadogo, kwa sababu inaonekana hili ni kero la kudumu, si la muda mfupi. Na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wanaonekana kama ni watu ambao hawana thamani katika nchi hii, au hawana haki ya kuishi katika nchi hii, hawana haki ya kufanya biashara katika nchi hii, hawana haki ya kujitafutia riziki katika nchi hii. Kumbe wamezaliwa hapa, wanaishi hapa, wana hati miliki hapa.
Chama cha Sauti ya Ukombozi wa Umma kimesimamisha wagombea katika nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge, udiwani, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.